Eyo, eyo, wagwan tell again. Let me tell you something. Unachiki manze venye hujui forex. That's exactly the same way ancestors wako walishindwa ku grab shamba. No mare.
Young people in Kenya wameamua in order for them to make it in life, lazima watuanikie noodles. Lazima watumie sehemu nyeti zao kutengeneza pesa. And that hiyo ndio kitu wanaita forex. And you because wewe haufanyi hizo vitu, hao watu wanakuona you are very mjinga sana. Like, you are very stupid. Wewe ni kienyeji kabisa, ni wewe ni mtu hata ufahamu maneno. Imagine someone kuchukua simu akwambia ati oh, venye wewe hujui forex ndo ancestors wako walishindwa ku grab land. So you are trying to compare kuingiza vitu kwa simu tu mkunduthe, you are trying to compare that with land grabbing. No, are you trying to compare land grabbing with usherati watu mnafanya saa hii? Baha, nimeona vitu Baha anafanya and I'm telling you, Baha na bibi yake, these two parents wametraumatize already life ya mtoto wao sana. Some of us tulikuwa na traumatized childhood, but trust me, kama kuna mtoto atakuwa traumatized ni mtoto wa Baha na Georgina. Imagine that child growing up na ataona tu uchi wa mamake na uchi wa babake, na hadi uchi wa babake akifunuliwa maboot. Yaani atawatch uchi za design zote. Babake anafanya both, mamake both. Now tell me life ya huyo mtoto itakuwaje na ni mtoto msichana? Tell me life ya hii generation iko so messed up mazi. I don't know. Hii generation hata sijui inahitaji maombi ama ni deliverance. And now someone anakuona wewe ni mjinga sana juu hujaifanya hizo vitu. Ati hivyo ndo ancestors wako walishindwa ku grab land. That person anakuona wewe ni kienyeji mjinga hata ufahamu maneno. Where are we heading? Tunaelekea wapi? Is this the generation inategemewa in the future ama kuna ingine? Na you are the same people mnasema oh, tunahitaji Gen Z president. Gen Z president mgani atoke wapi? No, tell me atoke wapi? Gen Z wenye they can't call a spade a spade. You see someone doing something wrong na mshaanza kurembesha. Au ndo tunapeleka State House wakafanya nini? You see this person amefanya something inafaa kuwa illegal kufanya vitu kama hizi in Kenya. Hata kushinda mkiambia watu ati oh, you are judging others because you have not been caught. Been caught doing what? Mimi umenipata nikiingiza kukumba kwa simu tu. Umenipata nikiwa na toy. Nikiingiza huko kwingine. Umenipata nikienda kinyume na maumbile mimi. Why are you trying to say ati oh, everybody does this, everybody ufanya, everybody who is everybody? Who is everybody? Because hiyo ujinga ndio imejaa pale TikTok ati oh, you when you speak they'll say oh, you are judging because your time has not, sijui you have not been caught doing what? At we are all the same. No, we are all not the same. We are not the same. We are not the same. We are not. It's very sad that hii generation yenye tuko inategemea usherati and you can't tell them anything and they feel like oh, wameweza kabisa. It's very sad. Nilisikia mwingine akisema mamake ni very supportive. Mamake ni very supportive. And it's very sad that tuko in a generation ambapo dhambi haikemewi. When I was growing up, si kitambo, but kwetu kulikuwa na kitu inaitwa mbai. I don't know kama kwenu kulikuwa. That clan wazee, they punish someone when you do something disgusting like zinafanywa sahi. Mwanamke unaenda unahanya bwanako na unashikwa na evidence ikipatikana, unawekwa kwa gunia iko na zile scissors na moto inaakishwa pale kando na unatandikiwa hapo ndani. Mwanaume you seduce a small child, unafanyiwa the same thing. Mwanaume unanyanya pale na pale atumelala na bibi ya mtu, unafanyiwa the same thing, kutandikwa ndani ya gunia iko na scissors. Mnajua zile gunia za mascissors? Mnazijua zile magunia, unawekwa ndani ya moto inaakishwa pale. Hiyo scissors ikishikwa na moto huwa ina melt, inatoa.
Tumaji maji, hiyo maji inawashanga mtu. Sasa unapigwa na hiyo maji inawasha washa hivyo. But nowadays that is not happening because tuko kwa generation ambayo inasifu sana dhambi, inasifu sana dhambi. Tuko kwa generation ambayo inaamini morals does not pay bills. So in that case you have to sell your dignity, your morals. Eh? Unafaa ule watoto wako wakionanga uchi wako ukitembea kwa mtandao just because morals. Si niliona huyu mwingine Maria Kibe akiweka mtoto wake TikTok akimwambia, unajua, anataja hiyo sehemu yake ya siri, unajua hii ndo inakulishanga. What a kind of nonsense. Ukienda kwa mamake, mamake naye anaishi kwa nyumba za mabati. Ati wewe fanya kila kitu, fomu ni kutoka kwa hizi nyumba za mabati. Kwani mama already umezeeka kwa nyumba za mabati? Ni sehemu nyeti gani zingine utauza ndo utoke kwa hiyo nyumba ya mabati na already umezeekea hapo? Hii generation iko messed up. Na usipojiangalia bwana utapotea na hii generation. Endeleeni hapo kusifu dhambi. Mi mtu azikuja hapa kwa comment section yangu kuniambia ati oh, pia wewe ulifanya, pia ulinipata. No, uliwe ukanipata wewe nikiwa na toi nimepanua miguu kwa kitanda ukanipata. Ushainiona kwa mashabiki wa kipekee. Bwana, if you think morals does not pay bills, kuna wenye sisi tunaamini morals pay more than just paying bills. Kuna wenye we believe morals ni everything because sisi ni wazazi and we value the name parenthood. Okay, so if we umelelewa in a way that you believe ati morals, we kaa na hiyo. Ile ushetani watu siku hizi wanaabudu kwa hizi social media ni very deep. Ni ushetani very deep and it's so sad that hizi ushetani zinasifiwa hadi kwa makanisa. Pastor Kanyari ako very busy kuelezea venye msichana ameanikwa, venye sehemu nyeti zake ni nzuri, venye oh sijui si mtu yake imepanuliwa. Like ako very okay Pastor Kanyari. Na washirika wako very pale very busy saying amen, clapping, clapping. The kind of stupidity. It's now obvious Mungu mwenye mimi naabudu ni kama ni tofauti na Mungu wengine wanaabudu. Because some things you people believe in, I don't. Some things zenye nyinyi people mnaona ni normal, kwangu ni big deal. I don't know. Some things mnaziona ni kama ni kakitu kadogo, but to me it's a very big deal. It's a very big deal. Ati oh, morals does not pay bill. Mimi kwangu morals ni everything. I don't know. Kwangu morals ni everything. Na hiyo ndo kitu I'm teaching my kids. Protect your dignity. Morals kwangu ni everything. That's what makes us different. Eh?